Kwema, nashukuru Mungu.
Mzima wewe?
Mzima kabisa, buheri wa afya.
Kitu gani hicho umevaa?
Hiyo ndumba hiyo.
Ndio ina nini?
Ndumba na ngai.
Ndio imefanya nini tena?
Imefanya vitu. Si hapo kwa Mkapa.
Wapi? Imekuwaje kwani?
1-0.
Nani kafunga?
Watu wa ushuru wameenda kulala. Fei Toto huyo.
Ah, Feito.
Fei Salum Fei Toto, mzee wa beauty beauty.
Oh, hii unayosema sio ndio nini ndio imefanya hayo?
Hii kiburudisho cha kazi.
Kiburudisho cha kazi tena?
Ndio manake.
Kwani uwanjani ni mahali pake?
Mahali pake pia.
Ila kuna muda wananchi kama mlikaa kimya hivi uwanjani hamuelewi vipi?
Ni kweli tulikaa kimya kwa sababu matokeo yalikuwa bado hajapatikana, lakini baada ya kupatikana matokeo tunaona furaha. Tumekuja na furaha na tunarudi na furaha pia.
Goli la Feisal Salum linawapa alama tatu, mnarejea kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mnaendelea kuwa unbeaten kwenye ligi hii. Vipi pengine wewe hayo unapokeaje mkiwa bado na Profesa Nasreddine Nabi?
Mimi kama shabiki, kama mpenzi wa Yanga Afrika nina furaha na nitaendelea kuwa na furaha kwamba mpaka sasa katika ligi hii, huu msimu wa pili bado hatujafungwa goli hata moja. Nashukuru, japokuwa kuna baadhi ya watu wanachonga chonga midomoni mwao, sisi kelele zao wala hazitutishi.
Kina nani tena?
Si wale jamaa wale, wewe wajui.
Wapi hao? Mimi siwajui mzee wangu.
Wale wale makolo, wale makolo.
Wanasemaje kwani?
Si wanachonga chonga tu maneno yao ya taarabu taarabu.
Walichonga nini?
Sisi hatupendi taarabu. Wanachonga chonga, oh Nabi anaondoka, Nabi anaondoka. Nabi si yule pale leo kafanya mambo yake.
Nabi kafanya yake huko.
Kafanya yake, tumepata furaha na Yanga.
Zilifika dakika 43 pale mkampigia makofi na kumpongeza. Pengine viongozi wamefanya hili, nyie kama mashabiki mlilipokeaje pale ambapo lilitangazwa kabisa rasmi mwanzo?
Sisi tumepokea furaha tu, hatuna kinyongo wala hatujachukia wala hatujakasirika. Tunajua sisi mwalimu wetu na ataendelea atakuwa kuwa Yanga na bado yupo yupo.
Mechi inayofuata na Geita Gold Mwanza, vipi huko?
Huko Mwanza Geita leo wajipange, japokuwa leo wameshinda hapo lakini wajipange.
Natumia salamu gani?
Sisi tunasema yoyote atakaye mbele yetu sisi kazi yetu ni kumkanda tu. Kwa hiyo yoyote atakaye mbele yetu sisi tunamkanda, mwendo wa kuwakanda tu.
Shukrani sana.
Na asante sana.